Natupa mifupa.
Oh, wapendwa wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Nawasalimu katika jina la Yesu. Na leo tulikuwa tukiweka madirisha na milango hiyo nyumba. Tunamshukuru Mungu kwa hatua ambayo tumefikia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana lihimidiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana sana sana, watu wa Mungu. Wewe unaendelea kutoa mchango wako, na nikushukuru sana wewe unaendelea kusupport kazi ya Mungu. Mpaka hapa tulipofikia, tumeweka hayo madirisha, tumeanza kuweka madirisha, tunasubiria kuweka kwanza kupiga lipu. Na sasa kazi ya Mungu hii inahitaji support. Kazi ili iendelee inahitaji mchango mkubwa sana. Haiwezi kwenda hivi hivi kwa mdomo, haiwezi kwenda hivi hivi tu kwa kuzungumza tu kwamba itaenda hivi hivi. Lakini sasa watu wa Mungu, nikushukuru sana wewe ambaye unajitoa muda wako kwa ajili ya kuchangia mpaka hapo unapoiona hapa hivi. Sio kazi ya rahisi, yani ni kitu kikubwa sana kwa watu wa Mungu ambao wamejitoa. Vile vile hapa watu wanasubiria mtandaoni, wamekuwa wakiniuliza tunasubiri tu nyumba iishe tuje kule Tanzania kwa ajili ya kuombewa, kwa ajili ya kusaidiwa maisha ya kiroho. Sasa ndugu zangu, tukifanya uzembe mvua inakuja, na ikishakuja inaharibu kila kitu. Hii hatua tuliyofikia ni hatua kubwa sana, watu wa Mungu. Watu wa Mungu, ni hatua kubwa sana. Kama hivi tumetanguliza kuweka nondo hizo, unavyoona madirisha ya nondo, maana yake tunaanza kupiga plasta. Tukishamaliza tunaanza sasa vingine ambavyo Roho Mtakatifu atakuwa ametuongoza, kwa sababu mtu hawezi kulala madirisha yako wazi hivyo kama unavyoona. Wapendwa wa Mungu, sijui niseme nini, na ninawashukuru sana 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 kina mama, kina baba, unaijitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hapo unafanya kazi ya Mungu. Karama ziko nyingi. Usifikirie kwamba karama tu mojawapo mpaka ubebe sipika ukahubiri. Hapana, hata utoaji ni karama. Hata utoaji ni karama. Hata kuhubiri ni karama. Hata kushuhudia ni karama. Heri yao wenye moyo safi. Unapofanya kazi ya Mungu wakati bado uko hai, ndugu yangu, unafanya kitu kizuri sana. Umeweka akiba kwa Mungu. Mungu hata kusahau wewe. Mungu hata sahau watoto wako. Mungu hata sahau ndoa yako. Lakini leo tumekuwa tukiahidi vitu vya uongo. Watu wakifikiri kwamba wenda wanaahidi kwangu mimi. Mimi ni mwanadamu. Mimi ni mwanadamu. Ndio maana mimi nikaambiwa hii nyumba nitoe sadaka. Hii nyumba sio yangu. Hii nyumba watakuja watu mbalimbali. Watakaa, wataombewa, watapata maisha ya kiroho, watapokea miujiza yao, watashuhudia matendo makuu ya Bwana. Kwa nini Mungu aniambie nitoe sadaka? Na wala sina shida kabisa ya kusema eti kwa nini nimetoa. Yaani sina kabisa, ila ninataka nitumike, watu WAPONE. Si mtoto wa Mungu anatoka safari ya mbali anakuja kulala guest. Guest sio mahali pa kulala mtakatifu. Walio mwilini ndo wanashughulika na hayo mambo. Kwa maana nyumba hizo hujaa uchafu tu wa sherati, mtu anaondoka ametoa maroho ya kila namna. Lakini wakifikia kwenye nyumba ya Mungu watakula, watakunywa mpaka siku ambayo Bwana amewadia kwamba wanarudi wamepokea muujiza wao, wanarudi kwao kwa imani. Kwa hiyo ndugu zangu, hapa tulipofikia Tunaomba mchango wako tuendelee, bado haijaisha. Hii ni hatua nyingine hii, lakini nikuombe sana mchango wako mkubwa sana kwa ajili ya kuweka ya nani, kwa ajili ya kupiga lipu kama unavyoiona hiyo nyumba. Umeiona mpendwa wa Mungu, umeiona hiyo nyumba, nyumba ya maombi, nyumba ya kufanyia maombi. Ndugu zangu, sijui nisemeje, sina la kusema zaidi ya kuwashukuru nyote kutoka Tanzania hapa mpaka nchi za nje. Naongea na mwinjilisti Naomi Boniface, na mpaka hapa ilipofikia nyumba umeiona. Umeiona vizuri sana. Umeiona vizuri sana. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana litukuzwe. Tumeanza kuweka nini? Madirisha. Kwa hiyo tunakuja kuanza kupiga lipu sasa. Tunaanzia ndani kwa watu ambao wameshachangia, bado wanaendelea kuchangia. Chochote ulicho nacho unaguswa na Roho Mtakatifu na Roho wa Mungu anakusukuma, mwanangu, fanya, fanya kwa wakati huu angali huu hai, kabla siku hiyo haijaharibika. Fanya. Hao ni mafundi kama unavyoona, hao ni mafundi. Fanya. Wewe unataka kuchangia mifuko ya simenti, changia. Mchanga, changia. Mchanga kwa nani, trip moja kwa gari wanajaza lile fuso, wanatuletea kwa shilingi 60,000. Unaguswa, toa 60,000 yako. Unaguswa, toa ulichonacho. Tufanye kazi ya Mungu, na Mungu wa mbinguni awabariki sana watu wa Mungu.